Mtazamaji, hebu tafakari jinsi eneo lisilo na matumaini linaweza kugeuka kuwa na matumaini zaidi ya eneo jingine lolote humu nchini. Nazungumzia kaunti ya Turkana ambayo imejulikana kwa miaka na vikaka kwa kuwa na njaa, umaskini na hata ukame. Lakini kwa sasa kaunti hii imegunduliwa kuwa na sehemu iliyo na maji ambayo inaweza kutosheleza nchi ya Kenya kwa muda wa miaka 70. Usisahau kwamba Turkana pia imegongwa vichwa vya habari kwa kugunduliwa kuwa na mafuta. Maelezo zaidi ni kwenye taarifa ifuatayo.
Ndiyo taswira iliyokuweko: njaa, ukame, umaskini. Lakini sasa imegeuka kuwa eneo la matumaini makubwa kwa taifa la Kenya. Kwanza ilikuwa kugunduliwa kwa mafuta na sasa maji yamepatikana. Katika eneo la Lotikipi katika kaunti ya Turkana, kidimbwi cha maji kinachotarajiwa kuwa na maji ya kutosheleza Kenya kwa miaka 70 kimegunduliwa na kitengo cha mazingira cha Umoja wa Mataifa UNESCO. Kidimbwi hiki kinasemekana kuwa na upana wa kilomita mraba 4164.
If indeed the amount that has been established to be there is actually there and if developed, then the problems Turkana County has been experiencing of water will be a thing of the past.
Aidha, kidimbwi hiki sio cha kawaida ambacho kimejaa maji, bali huwa na changarawe na mchanga ambao pindi unapochimba kisima kuna uwezekano wa kupatikana kwa maji. Mradi huu ni wa hivi punde katika kaunti ya Turkana ambao unaonekana wenye matumaini. Mwaka jana mafuta yaligunduliwa katika kaunti hii na mradi wa kuyavuna unaendelea. Na kugunduliwa kwa maji sasa huenda kukabadilisha kabisa sura ya kaunti hii na wenyeji wake.